Bwana Alkan alikuwa akicheza na Dogo Janja Hamit ndani ya jumba la Mzee Harun, lakini ghafla bimvu mchezo ule katika mara tu baada ya Kemal kufika pale. Kemal akaanza kuambia mtoto wake kwamba baba, umenipanga, nimekusubiria siku nzima, tafadhali nakuomba twende tukacheze mpira. Lakini bidada Helen akatokea kwamba mwanangu, nakuomba nikazungumze na baba yako dakika mbili tu, ambia sawa. Sasa Helen akamchukua kando bwana mkubwa Kemal na kwenda kuzungumza naye. Sasa Helen akamwambia Kemal, nimefikiria juu ya uamuzi wako, nimeona mimi na wewe bora tutalikiane. Bwana mkubwa Kemal alifurahia kinoma noma. Bidada akamwonyesha ile talaka, ndipo bwana mkubwa ambaye tu akisaini mambo yote yaenda kuwa sawa. Upande wa pili nako Mahir alikuwa akimwambia bidada Asia kwamba alitamani kweli yeye ndio awe mwanamke wake, lakini Asia akamwambia utafanyaje sasa hivi kwa kuwa Kemal ameshaamua kurudi kwenye nafasi yake. Huku bidada Asia akamwambia vipi hali ya Zua, akamwambia hali ya Zua iko fresh. Lakini Kemal alifika pale na kumwambia jamani, nina furaha kubwa kwa sababu mimi na Helen tayari tushatalikiana. Bwana mkubwa Mahir alijikataa baada tu bidada Nergis kufika pale na kuanza kuzungumza na wazazi wake. Huku Nergis akamwambia tulia, kesho kila kitu kitaenda kuwa sawa. Hasa kesho yake ilikuwa siku ya mahakama ambayo bidada Nergis alitakiwa kurudi mahakamani kuendelea na kesi yake ambayo inamkabili, lakini mawakili wake akamwambia tafadhali nakuomba uzungumze mpaka pale utakapoambiwa uzungumze tu. Lakini wazazi wake na bidada Nergis walikuwa wakimpa moyo kwamba mwanangu, utashinda hii kesi, usijali, kila kitu kitaenda kuwa sawa. Wakili akamwambia tafadhali Nergis, muda ushafika na kuomba tuelekee ndani. Sasa wakawa wanaelekea ndani. Bidada Asia alikuwa anaogopa kinoma noma sababu binti yake anaona kabisa anaenda kujikaanga mwenyewe, lakini bwana mkubwa Kemal alikuwa akimwambia hivi, tulia, mtoto ataishinda tu hii kesi, kila kitu kitakaa sawa. Sasa huku ndani ya mahakama bidada Nergis alikuwa akitoa ushuhuda wake wote mbele ya jaji mkuu. Sasa jaji alikuwa akiusikiza lile shtaka zima, lakini bwana mkubwa Kemal alikuwa ni hasira na jazba, sababu alikuwa anatamani kumuua yule mshenzi aliyemfanyia ule ukatili binti yake. Lakini binti mtu Nergis akamwambia unaweza kuzungumza? Hapana, ndio naweza kuzungumza, nataka kuongea kila kitu hapa hapa. Sasa bidada wakati anazungumza, Nergis alikuwa akitokwa na machozi. Kemal hasira zimemjaa kweli kweli, lakini bidada Asia alikuwa akimtuliza hasira, huku bidada Nergis akiwa anaendelea kuzungumza kutoa ushahidi wake. Baada ya kutoa ushahidi na kila kitu kuisha, bwana mkubwa Kemal akatoka nje akiwa mwenye furaha, kwa sababu ilionekana bidada Nergis hana kosa lolote. Familia pale ikapata kumbatiana, kila kitu kikakaa sawa. Kumbe bana, shahidi ambaye amefanikisha swala zima kukaa sawa alikuwa ni bwana mkubwa Necmi. Sasa hapo Necmi anatuonyesha namna gani aliweza kumkaanga rafiki yake Halil na kusema kwamba Halil ndio mwenye shtaka, ndio mwenye makosa, kwa sababu alitaka kwenda kufanyia kitendo cha ajabu, afu kwa ile siku alikuwa ameelewa. Sasa bidada Nergis alikuwa akifurahia uhuru wake, sasa hivi ni raia huru. Tukirudi ndani ya mahakama, hakimu alikuwa akitoa hukumu ya kwamba hivi bidada Nergis alichokuwa anajaribu kufanya pale ilikuwa ni shambulio la kujikinga, yani kwamba aliyemdhuru kwa sababu bwana mkubwa anayetaka kumdhuru. Kwa hiyo Nergis hana hatia yoyote. Nergis alifurahia na alipata kuungana na familia yake, alimkumbatia kila mtu katika familia yake. Baada ya pale, Kemal pamoja na familia yake wakajikataa kwenda nyumbani kwao. Je, ni nini kitakachojiri?